Nilipokea simu moja kutoka kwa mtu aliyekuwa akihitaji msaada. Kwanza alianza na swali kwamba hivi WhatsApp inahakiwa kama wanavyohaki Instagram na Facebook? Nikamjibu ndiyo, na siku hizi matapeli wanaitumia sana hiyo mbinu ya kuhaki WhatsApp ya mtu, alafu wanaanza kuchati na watu wako kama wewe mwenyewe ndo unachati nao. Sijui umeelewa. Sasa wana hack vipi? Ngoja nikupe mchongo. Kaa kwenye hii video usiswipe ili uweze kujifunza na wewe usije ukaingia kwenye huu mkenge. Follow hii page, lakini kuna namba nimeweka kwa msaada zaidi. Twende kazi. Unakutana na message nyingi za wajasiriamali, namna ya kuweza kufanikiwa, jinsi makampuni makubwa yanavyoweza kuinvest kwenye biashara yako. Nafikiri unakutana nayo matangazo sana kwenye mitandao. Au wewe unataka kujifunza mambo ya afya, unataka kujifunza mambo ya kijasiriamali, unakutana na hizo link nyingi sana kwenye mitandao plus matangazo ambayo yamekuwa sponsored kabisa kwenye Instagram na TikTok mawapi. Wewe unapenda kile kitu, unataka uwe sehemu ya hilo group. Then baada ya hapo unamtafuta, si ndio? Unamcheki, bwana, mimi nataka kuwa sehemu ya hayo mafunzo au hicho kitu au hiyo fursa whatever. Sawa. Anakuambia okay fine. Sasa kabla ya kujiunga lazima kuna namba za uthibitisho, verification code zitaingia kwenye simu yako kupitia WhatsApp yako. Zikiingia utanitajia hizo verification code. Baada ya hapo mimi nitakuadd ili tuweze kuhakikisha kwamba wewe sio tapeli au wewe si ni mwaminifu au hiyo WhatsApp yako iko active. Wewe unamwambia sawa. Baada ya hapo kweli, baada ya muda unaona kuna codes zinaingia ambazo ni za WhatsApp zinaingia pap, anakwambia nitajie, unamtajia. Kitendo cha kumtajia tu WhatsApp yako inapigwa pap, unashangaa wewe haupo WhatsApp. Yaani namba yako ile kama imekuwa deactivated, yani kama vile ni WhatsApp umetoka kuidownload, yani namba yako haipo tena kwenye mfumo wa WhatsApp. Ukijaribu kuingiza unaambiwa kwamba hiyo namba kuna mtu mwingine anatumia. Kwa hiyo unajua inakuwaje? Ni kwamba wewe ukitaka kutumia WhatsApp yako ile ile kwenye simu nyingine hairuhusiwi. Yaani hauwezi ukatumia WhatsApp moja, namba moja ya WhatsApp kwenye simu mbili tofauti. Ni simu moja inatumika. Sasa ili uweze kutumia simu nyingine, sawa, ukiingiza ile namba kuna kodi zinaingia kwenye ile simu ambayo wakati huo ndo WhatsApp inatumika. Hizo code number ukiziingiza kuthibitisha kwamba ni wewe ndo ambaye unataka uhamishe WhatsApp kwenda kwenye simu nyingine. Kwa ndio kitu ambacho unakuwa umefanya. Kwa hiyo yeye ndo anakuwa na access ya WhatsApp yako. Akishakuwa na access ndo anaanza kuangalia kama kuna mabebi pale, kuna wakina mama, watu ambao walikuwa wanachat nao, anaanza kuchat nao yeye sasa akihitaji shida mbalimbali, kama kuna issue anataka kufanya na nini. Hiyo moja. Pili, anaweza akawa anatumia namba yako kutapeli na watu wengine huko. Unaweza kushangaa umetulia, unajihisi uko fresh, kumbe kuna wenzako wanatapeliwa huko kupitia namba yako ya simu. Kwa cha kwanza, hakikisha usikubaliane na vitu vya mfumo huo. Nimekusanua, si ndio? Lakini cha pili, ukipata hiyo changamoto, nenda kwenye kituo cha polisi cha karibu, toa taarifa, kwa sababu kuna matukio mengine yanaweza yakatokea kupitia namba yako.